Mradi umetoa ajira za moja kwa moja kwa Watanzania kwa asilimia kubwa. Asilimia kubwa ya watu walioajiriwa kwenye mradi huu ni Watanzania, vijana wa Kitanzania kama unavyowaona. Kampuni ni ya kigeni, contractor ni mgeni na consultant kwa maana ya mhandisi mshauri pia ni mgeni, lakini mimi pia natoka upande wa mhandisi mshauri. Kwa hivyo sisi ni mojawapo wa Tanzania ambao tumenufaika na uwepo wa mradi huu katika usimamizi, lakini katika utendaji kazi unaweza kuona vijana wa Kitanzania wenye ujuzi na wasio na ujuzi wameweza kunufaika kwa kupata ajira. Na katika kilele cha kazi tunatarajia kuwa na watu wasiopungua 1,000. Wengi wao zaidi ya asilimia 95 watakuwa ni Watanzania wa ngazi mbalimbali.
Hebu tuambie pengine ni kipi hasa wewe umefaidika nacho kwenye mradi huu?
Kwanza kabisa naitwa Simon Daudi Kitundu na nipo hapa kwa ajili ya hii kazi ya mradi wa ujenzi wa uwanja wa mpira. Nipo hapa kama formworker, nafanya kazi za formwork na nanufaika kwa sababu sikuwa na ajira, lakini sasa hivi nina ajira. Kwa hiyo ni tayari na kipato na familia yangu inafaidika kupitia kipato ninachokipata mahali hapa.
Pengine sasa baada ya mradi huu kuisha, wewe utakuwa umefaidika na ujuzi gani hasa ambao pengine hukuwa nao?
Nitakuwa nimefaidika na ujuzi mwingi kwa sababu hapa tupo tunafanya kazi, lakini tunakutana na mainjinia tofauti, hawa wa kigeni na hawa wa kwetu hapa Tanzania. Na pia mimi kwa sababu ni formworker na wenzetu wametoka kule ni maformworker, maanake kuna baadhi ya tekniki ambazo zinatumika kwenye kazi yetu ya formwork napata kutoka kwao.
Huyu ni mmoja. Hebu tumsikilize mwingine naye pengine nini hasa kanufaika nacho.
Kwa majina anaitwa George Elias Nyami. Nipo hapa katika mradi wa ujenzi wa uwanja wa michezo Stadium Dodoma. Kutokana na uwanja huu tumefaidika vitu vingi kwa jamii, mazingira yanayotuzunguka, familia pia, ongezeko wa ajira katika vijana. Kwa mfano kama mimi mwanzo nilikuwa sina ajira baada ya kutoka shule, ila toka nimekutana na project hii nimefaidika kiuchumi katika familia, watoto kwenda shule na mengineo. Ya pia mengi tunayojifunza kutokana na wenzetu, maana nilipotoka huko sikuwa na idea. Nimekuja hapa nimejifunza kama sasa hivi ni steel fixer, also najifunza carpenter, mason pia.
Habari yako?
Salama kwema.
Kwema, unaitwa nani?
Naitwa Josephina Amos Matias.
Hebu niambie Josephine, wewe pengine ni vipi umenufaika na mradi huu wa ujenzi wa uwanja wa Dodoma?
Kwa kweli namshukuru Mungu kwenye huu mradi nimenufaika vitu vingi. Nimepeleka watoto wangu shule. Nilikuwa na nyumba ndogo, lakini sasa hivi namshukuru Mungu nimeongeza kachumba kamoja. Kwa namshukuru Mungu huu mradi nimenufaika kwa kweli.
Mbali na faida hizo pengine umejifunza nini?
Nimejifunza mambo mengi. Yaani kwa sasa nimejifunza vitu vingi sana. Naweza hata nikapewa nyundo wakaniambia gonga hapo msumari, naweza kugonga. Naweza nikapewa pinza kwamba funga nondo, nikafunga. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana.
Sawa sawa. Huyu ni Josephine, anasema ni mengi amejifunza hapa. Anaweza akapewa nyundo, akakamata nondo, yote yanaenda. Kwa hiyo tuendelee kujifunza na tuendelee kujifunza kutoka kwa Josephine kwa sababu yeye tayari amejifunza na pia unaweza kujifunza kupitia miradi mingi ambayo inaendelea hapa nchini.